Kutoka katika dimba la CCM Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma, ambapo majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki na nyumbani Tanzania utakwenda kupigwa mchezo wa ligi kuu kandanda ya NBC Tanzania Bara unaowakutanisha wawili Mashujaa FC kutoka mkoani Kigoma na Simba Sports ya Dar es Salaam, mchezo ambao nyuma yake umekuwa na mambo mengi mengi kidogo, maneno mengi mengi, wengi wakizungumza kwamba ni moja kati ya michezo migumu kuwahi kutokea, ni moja kati ya michezo migumu ambayo itachezwa hii leo. Kumbukumbu zinaonyesha Mashujaa hajapoteza mchezo wowote katika dimba hili la CCM Lake Tanganyika, lakini huku Simba ambaye yuko nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara anakwenda kuchuana na Mashujaa ambaye yuko nafasi ya 9 mpaka hivi sasa, Simba akiwa na alama zake 43 huku Mashujaa naye akisaka kutoka pale alipokuwa. Hii ni Bwigane TV, tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba unapata kitu kilicho bora, kitu ambacho utafurahi. Endelea kusalia nasi, lakini tunapewa nguvu kubwa na SAS Logistic. Hawa ni mabingwa na wataalamu wa usafirishaji wakitumia usafiri wa anga, usafiri wa maji na usafiri wa ardhini kwa maana ya magari. Ukihitaji kusafirishiwa mzigo wako, basi watafute SAS Logistic ambao namba zao ziko hapo chini. Mchezo huu umebeba hisia mbalimbali, unakusanya mashabiki kutoka sehemu mbalimbali za ukanda huu wa magharibi mwa Tanzania, kutoka Kigoma, kutoka Tabora, kutoka Rukwa, kutoka Katavi, kutoka Shinyanga na sehemu mbalimbali za nchi, lakini na mashabiki kutoka Dar es Salaam ambao ni wanazi wa timu zao pendwa, ni mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa timu nyingine ambao pengine wangependa dua zao wasiione Simba ikifanya vizuri hii leo. Hapo jana itakumbukwa wananchi Yanga Afrika walipoteza mchezo wao dhidi ya Tabora, dhidi ya Dodoma kumradhi, hali ambayo imeongeza chachu, imeongeza ni kama imetia ndimu kwenye mchezo wa leo na inawafanya Simba pengine wapambane zaidi ama inawafanya Mashujaa kuwa bora zaidi ili kuthibitisha kwamba timu za madaraja ya kati zinaweza kuzuia timu za madaraja ya juu kupata alama popote pale, hasa wanapokuwa katika viwanja vya nyumbani. Lake Tanganyika ni moja kati ya viwanja vigumu kwa Simba. Msimu uliopita alipata matokeo ya bao moja, bao lililofungwa dakika 97, bao la Steven Desse Mukwala ambaye hivi sasa hayupo katika kikosi hicho cha mnyama. Lakini baadhi ya nyota hawakuwepo kwenye kikosi cha mnyama Simba, kina Liba Segweya, Setaura, Ino Jospin Loemba na nyota wengine. Hata Clatous Chota Chama msimu ulioisha alikuwa kwa wananchi Yanga Afrika, hakuwepo kwa Simba, lakini leo hii tunavyozungumza yuko kwenye kikosi cha mnyama Simba. Ni nini kitakwenda kutokea? Mimi na wewe hatujui, hatuwezi tukapiga kura turufu kwamba ni nani atakwenda kuchukua alama tatu hii leo, lakini dakika 90 ndio tathmini sahihi, dakika 90 ndio ramani sahihi, dakika 90 ndio mwamuzi wa mwisho, ndio hakimu wa mchezo wa leo na ndio itakayotoa mwanga ni nani atakayetamba. Wanasema anayecheka mwishoni ndiye anayecheka sana. Sijajua ni nani atakwenda kucheka. Mimi ni Atanas Kapina, endelea kusalia nasi mwanzo mpaka tamati mwa mchezo huu wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara, na hii ni Bwigane TV. Keep watching Bwigane TV.